Twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi ili kwa sababu twamtumaini Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, hasa wa waaminio. Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, hasa wa waaminio.
Mambo hayo uyaagize na kuyafundisha, mtu awaye yote asiudharau ujana wako.
Kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi ili kwa sababu twamtumaini Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, hasa wa waaminio. Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, hasa wa waaminio.
Bali uwe kielelezo kwa waaminio katika mwenendo na upendo na imani na usafi.
Kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi ili kwa sababu twamtumaini Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, hasa wa waaminio. Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, hasa wa waaminio. Ni neno la kuaminiwa tena, ni neno la kuaminiwa tena, la kuaminiwa tena, la kuaminiwa tena, lastahili kukubalika kabisa.
Ni neno
Kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi ili kwa sababu twamtumaini Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, hasa wa waaminio. Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, hasa wa waaminio.
Ni neno la kuaminiwa tena,
Ni neno la kuaminiwa tena, ni neno la kuaminiwa tena, la kuaminiwa tena, lastahili kukubalika kabisa. Kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi ili kwa sababu twamtumaini Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, hasa wa waaminio. Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, Hasa wa waaminio.
Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha.
Kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu twamtumaini Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, hasa wa waaminio. Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, hasa wa waaminio.
Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote.
Kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu twamtumaini Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, hasa wa waaminio. Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, hasa wa waaminio.